Baada ya madai ya muda mrefu tangu mwishoni mwa mwaka jana ya rais anayemaliza muda wake nchini Marekani Donald Trump akidai kuibiwa kura na mgombea mwenza kwenye kiti cha urais Joe Biden, basi waandamanaji ambao ni wafuasi wa Rais Trump wamejitokeza hadharani kufanya maandamano yaliyoambatana na vurugu, ili mradi tu kupambana kwamba wanataka Rais Trump arudi madarakani. Wafuasi hao wamevamia ukumbi wa bunge na ofisi ya spika wakipiga kelele kuwa kura za Trump zimeibiwa na kwamba wanataka abaki madarakani. Tayari vikosi vya usalama vimefika katika maeneo hayo kwa ajili ya kuwatawanya watu hao. Sasa watu kadhaa wamejeruhiwa na kuna mtu mmoja anaelezwa kufariki dunia kutokana na maandamano hayo, ambapo makamu wa rais wa Marekani Mike Pence ametoa tamko akitaka watu waache vurugu, huku waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson pia akisema tukio hilo halikubaliki. Kwa upande wake, rais mteule Joe Biden yeye amemtaka Rais Trump atoke awatulize watu wake kwa kutoa hotuba kupitia TV. Lakini Trump anatajwa kufuatilia kinachoendelea kupitia TV pia akiwa Ikulu na kuandika tu mambo mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Twitter. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ameviandika ambavyo viliambatana na ujumbe wake wa video, yeye amekazia kuwa uchaguzi ulitawaliwa na wizi. Mara baada ya Donald Trump kutakwa kutoa hotuba ili kutulizwa. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers. Kwa upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.